Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo na katika kipindi changu hiki na mada inayosema sihru dhilli linsan, uchawi unaotokana na kivuli cha mwanadamu. Uchawi unaotokana na kivuli cha mwanadamu. Hii jambo ni zito sana ninaokuja kuelezea ndugu yangu, kwa sababu vivuli vimekuwa vinachukuliwa na wachawi, wanaenda kutengeneza chawi zao, lakini katika utengenezaji ule wa uchawi wao inategemeana na mchawi nini anachokitaka kwako. Wapo waliochukuliwa vivuli vyao kwa ajili ya kwenda kuzimwa nyota zao. Wapo waliochukuliwa vivuli vyao kwa ajili ya kwenda kuzima bahati zao. Wapo waliochukuliwa vivuli vyao kwa ajili ya kwenda kuwatia maradhi katika miili yao na mengineo mengi, biidhnillahi tabaraka wa taala tutayaongea inshallah. Kwanza ni kuombe ndugu yangu mpenzi unayetazama video hii, nikwambie kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, tunaanza kwa kusema hadha naw'u min anwa'i sihri, yani uchawi huu wa kivuli ni moja ya aina ya chawi zinazorogwa na wachawi. Alladhi yaqumu bihi sahir, ambayo anaisimamia vyema mchawi, wayusi bihi shayatini linsi haqadan wa hasada, ambayo anafanyia usia, yani anafanyia usia maapizo kwa mashetani kuja kwa mwanadamu, ikiwa ni kwa hali ya haqadan, vifundo tu, kifundo chake kinavyomkereketa kwa maendeleo yako, au hasadan, au kwa ajili ya hasadi yake kwako wewe, au intiqama mimman ya'maluna lahu hadha sihr, au kwa ajili ya kuja kukuangamiza kwa wewe ambaye uliotengenezewa uchawi huu wa kivuli. Wakaadatihim yatlubu sahru ismu alma'mulu lahu, kama ada yao jinsi ilivyo wachawi huwa wanatafuta jina la yule anayetakiwa kufanyiwa, kwamba huyu anataka kufanyiwa anaitwa nani? Ni Juma Abdallah, linakusanywa jina lake, wa ismu ummi, na jina la mama yake pia linakusanywa. Wayatlubu biitiyani athari dhillu alma'mulu lahu, kisha linatafutwa kwamba nenda kachukue mchanga wa kivuli chake pale alipo. Yani pale mtu ulipo, mtu anakuja kuteka mchanga ule katika kivuli chako na anaondoka nao. Basi baada ya hapo anasema fayaqra wa alayhi talasimati shirkia, na hapo ndipo panaanza kutengenezwa talasimu za kishirikina na mambo mengine. Thumma yuwakkilu sahiru bihadha al-amal ajniya, kisha baada ya kuwa imetengenezwa na kukusanywa ule mchanga wako wa kivuli chako, ndipo anapowakilishiwa shetani huyo, anamwakilisha jini lililotokana na kichawi fayadfinuhu fil maqabir, anaenda kuuzika ule uchawi katika kaburi, awil mazbala, au katika majalala tunasema jaani, au fi maqta'i tariqi, au katika makutano ya njia, wa nahwi dhalika, na sehemu nyinginezo kama hizo, kama chooni na kadhalika. Hapo anaenda kutuma mashetani. Baada ya yale mashetani kutoka ile sehemu palipozikwa ule uchawi, panatoka mashetani, fanaudhu billahi min dhalika, yanakuja kukupata wewe ambaye uliorogezewa uchawi huo kwa kutokana na mchanga wa kivuli chako mwenyewe. Ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala, na mimi sipendi kazi hizo, nikaamua kuwaambia wanadamu waweze kuipata dawa hii inaitwa Kivuli Changu. Naomba tu niambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inayoitwa Kivuli Changu, ili urejeshe kivuli chako popote pale kilipoendwa kuwekwa. Lakini aradhi sihr dhilil insani, dalili za kujijua kwamba umerogwa kwa kutumia kivuli chako ni zipi?
Namba moja tunasema al-arqu ni arqu. Arqu ni nini? Wa huwa an la yastati'u al-insani an yanama illa ba'da muddatan tawila min al-istirkhai, kwamba ni mtu kushindwa kulala usingizi isipokuwa kwa muda mrefu sana, kwa kuubembeleza usingizi. Anakuwa na ule usingizi wa mangamngam, usingizi wa kilepe kidogo amelala, mara amestuka, mara amepata kilepe kidogo cha usingizi, mara amestuka. Mtu wa namna hiyo, unapoona hali ya namna hiyo, jua kwamba umepatwa na uchawi wa kivuli chako. Ama kitu kingine cha pili, dalili ya pili ya kujitambua kwamba umerogwa uchawi huo, tunasema alqalqu. Qalqu ni nini? Maana yake ni kwamba wa huwa kuthratul istiqadhi bilaili, ni kuwa mwingi wa kuamka amka usiku. Unapata hali ya kuamka amka usiku, yani unakuwa unastuka, unaamka usingizini kama mara tatu mara nne kwa ndani ya usiku mmoja. Hali hiyo inadumu katika maisha yako. Hiyo inakuwa ni dalili mojawapo ya kutambulisha ya kwamba umerogwa uchawi kwa kutumia kivuli chako. Ama dalili nyingine ya kujitambua kwamba umerogwa uchawi kwa kutumia kivuli chako, tunasema alkawabis. Kawabis ni kitu gani? Wa huwa an yara al-insanu fi manamihi shay'an yudayiquhu wa huwa yuridu an yastaghitha fala yastati'a. Anasema ni mtu kulala usingizini kisha akaona mwanadamu huyo aliyerogwa uchawi wa aina hii, akaona usingizini mwake kitu kinachomkaba kwenye koromeo, kitu kimekaba kweli kweli, yani kiasi ambacho ukitaka hata kuomba msaada kwa mtu haiwezekani. Ukitaka uinue mkono kumwambia rafiki yako aliyopo jirani yako au mkeo aliyopo jirani yako haiwezekani. Ukitaka uinue sauti, sauti haitoki. Hii ni dalili ya kujitambua kwamba umerogwa uchawi wa nywele zako, wa kivuli chako, na hapo inatakiwa upate dawa uweze kunusurika. Na moja ya nusura yake ni kupata dawa hii, nikaiita Kivuli Changu. Inaitwa Kivuli Changu. Niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, mada uliyoiongea imenigusa na mimi nataka dawa hiyo inaitwa Kivuli Changu. Lakini ama dalili nyingine, al-ahlamu mufzia, ni mtu kuota ndoto zenye kufedhehesha ambazo ni ru'yatil hayawanati fil manami, ambazo utakuwa unaona wanyama wanyama usingizini, mathal alqattu walqalb walba'ir wathuban walasadi wathalab walfa'ar wattairani fil hawai. Utakuwa unaona wanyama wa aina mbalimbali kama vile paka ukamuona usingizini, mbwa ukamuona usingizini, ba'ir yule kama nyumbu fulani ukamwona usingizini, thubani nyoka wale ukaona waona majoka wengi usingizini wanakutisha, ukamwona simba na kukimbiza, ukamwona thalabu bweha yule, au faaru wao panya umezagaa ndani ya nyumba yako. Lakini pia ukaona jiona unaruka usingizini bila kujitambua, au unaona unaruka usingizini unakimbizwa na watu wanataka kuumiza, au wanyama wanataka kung'ata na kadhalika. Hiyo ni dalili ya kujitambua ya kwamba umerogwa uchawi kwa kutumia nywele zako wewe mwenyewe. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala inatakiwa upate nusura yake Allah tabaraka wa taala. Nayo hiyo nusura ni hii nimekuletea, inaitwa Kivuli Changu. Niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa ya kivuli changu. Urejeshe kivuli chako popote pale kilipoendwa kuwekwa, kama kimewekwa kisimani, kama kimewekwa katika chumba husika. Maana wapo watu ambao wana nyumba zao wanakuambia hiki chumba hakitakiwi kufunguliwa hiki. Kwa nini? Kwa sababu kule katika kile chumba ndipo unapokuwa umewekwa kivuli chako. Maana yake bahati yako, riziki yako, ile nyota yako, yeye anaendelea kuitumia, wewe unaendelea kuharibikiwa. Subhanallah. Lakini pia kitu kingine tunasema alqard ala al-anyabi fil manami, ni mtu kulala akawa anasaga meno usingizini. Yani mtu yupo usingizini lakini anasaga meno kweli kweli, utasema huyu kitu gani anachokitafuna usingizini? Hiyo ni dalili ya kukujulisha ya kwamba umepatwa au umerogwa uchawi wa kivuli kwa kutumia kivuli chako, na sasa inatakiwa uweze kupata tiba. Ama dalili nyingine, bukau au saraha fil manami, ni kulia sana usingizini. Unakuta mtu analia, anapiga kilio na kita kilio, analia usingizini, au anapiga uyowe usingizini. Hiyo ni dalili ya kujulisha ya kwamba umerogwa uchawi kwa kutumia kivuli chako. Ama dalili nyingine, taawuhu fil manami, ni kubweka kama mbwa usingizini. Mtu anabweka akiwa amelala bila kujitambua.
Hiyo ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba umepatwa na uchawi wa kivuli chako. Ama dalili nyingine ambayo ni ya 10, tunasema antakula luhuma fil manami au antuta lahmi, ni mtu kujikuta usingizini unakula nyama, unakula nyama, unatafuna rojo la nyama, au unaona mtu ameshika pande la nyama anakuambia kula, kula. Hii ni dalili mojawapo ya kujijua kwamba umerogwa uchawi kwa kutumia kivuli chako, na inapaswa uweze kuweza kujinusuru. Dalili hizo ninazozieleza, kama utakuwa umepatwa nazo, basi jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa Kivuli Changu. Ama dalili ya 11 tunasema an yaquma wa yamshi wa huwa naimu duna an yashura, ni mtu kusimama usingizini na kuanza kutembea usingizini pasina hata yeye mwenyewe kujijua, maskini ya Mungu. Subhanallah, hiyo ni dalili ya kutambulisha ya kwamba umerogwa uchawi kwa kutumia kivuli chako. Ama dalili ya 12 tunasema an yara nafsahu fi maqbara au tariqi almuwahisha, ni mtu kuota usingizini kwamba yupo katika makaburi au yupo katika njia inayotisha. Ukiota hivyo basi tambua umerogwa uchawi wa kivuli chako. Hiyo ni dalili mojawapo, na hiyo ni ishara nyekundu. Sasa unaambiwa sasa balaa linaingia katika mwili. Ama dalili ya 13 tunasema anyara fi manamihi kaannahu yasqutu min makani ali, ni mtu kuota kwamba anaporomoka kwenye maporomoko marefu sana, kiasi kwamba wakati unaporomoka ile unahisi kama nikifika kule basi mimi si mtu tena, taokotwa vipande vipande. Njozi ya namna hiyo ni moja ya dalili ya kujulisha kwamba umerogwa kwa kutumia kivuli chako. Hivyo moja ya suluhisho ni kupata dawa hii inaitwa Kivuli Changu. Ama dalili ya 14 tunasema anyara unasa bisifatin ghariba ka an yulahidha alaihim tula mufrita au qasran mufrita au yara unasa suda. Anasema dalili ya 14 ni mtu kuona watu kwa sifa za ajabu ajabu. Za ajabu ajabu, ukaona vijitu vifupi vifupi fupi sana usingizini, au ukaona mtu mrefu sana usingizini, au ukaona unasa suda, watu weusi titi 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 kweli kweli yani. Hiyo ni dalili ya kujulisha kwamba umerogwa uchawi kwa kutumia mchanga uliotekwa kwa kivuli chako, na sasa hiyo ni ishara ya taa nyekundu inawaka kwamba mwili wako sasa unaenda kukumbana na mabalaa. Ama dalili ya mwisho leo hii inaimalizia katika mada hii tunasema anyara ashbahan fil manami, ni kuona maashbaha kama visanamu sanamu, maruweruwe, vivuli vinakatiza, umekaa ndani unaona kivuli kimepita wap. Unasema hii kitu gani? Upo chumbani umekaa umetulia umepumzika, unasikia sitting room kama kuna mtu anatembea huko, kuna vyombo vinagongana. Unasema jamani, kwani huku ndani kuna vitu gani? Ukienda kuangalia hamna kitu. Unakaa unasema kama kuna watu wanaongea huku. Hii watu wanaongea ni watu gani? Mbona watoto wameshalala muda huu? Ni watu gani wanaongea huku ndani? Ukienda kuangalia hamna. Ni vitu ambavyo vinatokea katika nyumba yako. Ukiona hali hiyo ni taa nyekundu inawaka kwako wewe, inakuhatarisha, inakwambia sasa tatizo linakuja katika mwili wako na maisha yako. Jinasue haraka sana kabla hujafikiwa na hali hiyo. Na inawezekana hata dalili hizi ukaziona ukiwa katika maradhi yako, basi unaambiwa kwamba hiyo ni dalili inayokujulisha kwamba umerogwa uchawi wa kutumia kivuli chako. Biidhnillahi tabaraka wa taala, ili kuondosha tatizo hilo, tumia dawa hii inaitwa Kivuli Changu. Ikhwan, ndugu zangu, nimekuletea haya kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu aliyopendelea kwangu nikufikishie wewe unanisikiliza. Hivyo nikuombe kabla hujaondoka, ili uendelee kuwa na mimi daima na daima, basi nikuombe hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.